Kwa vifaa hivi ambavyo tumepewa, niseme kabisa kuna migogoro ya ardhi kweli kwenye maeneo yetu. Tutapambana kadri tutakavyoweza kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yana migogoro tutafika, kuhakikisha kwamba tunauleta muunganiko kati ya wakulima na wafugaji.
Wakizungumza baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo vya kilimo, baadhi ya maafisa hao wa kilimo wanasema adha walizokuwa wanapata awali ni kubwa katika kuwatumikia wananchi, na sasa wataendelea kufanya kazi ikiwemo za utatuzi wa migogoro.
Kwa mfano kama vishikwambi, tutafanya kazi kwa maeneo yale, tutapima maeneo yale ambayo tutadownload zile GPS, kuweka zile, kuangalia maeneo haya ni ya kilimo, haya ni ya mifugo. Kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kilimo, kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya mifugo.
Vifaa hivi tulivyokabidhiwa siku hii ya leo vitatusaidia hasa sisi maafisa ugani kwenda kuwafikia wakulima kwa wakati, kuchukua taarifa zao za kwa wakati, kama vile kuwasajili wakulima na vile vile taarifa kuzituma kwa wakati wilayani.
Vifaa hivi vitapelekea sisi kutambulika katika maeneo yetu kwa maana ya sare ambazo tumepewa, lakini tukijumlisha pia na vitendea kazi kama kishikwambi, basi vitatuwezesha kupata taarifa au kukusanya taarifa zetu kutoka kwa wakulima na pale tunapokuwa tunatekeleza majukumu yetu kwa kila siku.
Kisha hapa afisa kilimo wilaya ya Kiteto akaeleza mgawanyo wa vifaa hivyo.
Vifaa hivi ni kwa ajili ya maafisa 63, tuna vishikwambi 63, lakini pia tuna sare 57. Tulishapata pikipiki 52 pamoja na pima udongo na accessories zake kama printer, lamination machine, kishikwambi kimoja kimoja, lakini pia na desktop computer ambavyo kimsingi vitasaidia sasa wakulima wetu kujua afya ya udongo kwamba ikoje, na hivyo kutoa matibabu sahihi kwenye udongo na hatimaye kuongeza tija, na pia itapunguza gharama za uzalishaji kwa sababu mkulima atajua ni aina gani ya mbolea anatakiwa kuweka, lakini pia kwa kiwango gani.
Kitendo cha kuwapa vishikwambi hivi kitasaidia muweze kupata taarifa sahihi na kuwapunguzia heka heka nyingi. Kwa hiyo ninahimiza juu ya usahihi wa taarifa mnazozitoa. Kwa hiyo tunategemea kuanzia sasa wilaya yetu tutakuwa tunatoa taarifa fasaha zenye ufasaha mkubwa, sahihi kabisa. Tukihitaji kujua idadi ya mifugo, tutaanza kuuliza mpaka sisimizi ni wangapi.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.